Yaani huyu dada kila nikimpa elimu namna gani anatakiwa aishi haelewi. Na nimeongea naye sana hasa kuhusu mwezi huu. Hawaelewi, wako watatu, hawaelewi. Yaani kifupi ndugu yangu, hawa wana dunia yao na wana maisha yao.
Basi ndugu yangu, mimi naomba jaribu zidi kukaa nao chini, kuzungumza nao zaidi na zaidi, ili uelewane nao vizuri, kwa sababu huu ni mtihani shehe wangu, ni mtihani mzito.
Unaona? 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 Yale makusudi. Hebu twende ndani bwana. Salamu alaykum Asma.
Asalamu alaykum. Unaikabili vipi mitihani sasa ndugu yangu?
Ndugu yangu, kuna muda wa kustahimili, lazima tu.
Wa alaikum salam.
Asma,
Nakusikiliza.
ni dhahiri shahiri kwamba huu mwezi wewe hauheshimu. Basi mheshimu Mungu ambaye anakupa pumzi ya bure unavuta na kutembea na kulinga. Hata ili vazi peke yake unashindwa kuliheshimu. Basi heshimu dini yako ambayo ndio inakufanya wewe uringe, ufurahi, utabasamu. Asma, una jina zuri. Mashallah, Mungu amekuumba kwa madaa. Kwa nini unakuwa hivyo? Nini kinakufanya unakuwa chenjeru chenjeru? Nini?
Shehe wangu, hii dhahma hii, mtihani huu. Sasa ndugu yangu, kama unaishi na watu wa aina hii na umemwelewesha hajaelewa, mimi nikushauri kitu kimoja tu. Ukimwona mtu unamuelekeza haelewi, hebu muhamishe. Wewe ndio umewapangisha,
Sina namna kaka.
wewe wahamishe,
Sawa. Twende kachukua mzigo mara moja.
watatutia katika mitihani. Maana sio wewe tu, hata mimi napata mtihani ndugu yangu.
Pete! Pete! Hao wenzio wapo? Waambie waje. Wote.
Father House tunakusikiliza, tumefika.
Hey! Kwa hiyo baada ya kuwaita mwana bora mtoke bila nguo, si ndio? Mtoke uchi. Sikizeni niwaambie. Mkataba wenu utakapoisha, nataka muame kwenye nyumba yangu. Yaani siwezi kukaa na nyinyi. Nyinyi sio watu. Usiku kucha mimi silali. Usiku kucha mziki tu yo yo yo. Asubuhi kucha mnatembea bila hata nguo. Hata wasiwasi hamna. Nikuuliza nini? Oh, sisi wasanii, wasanii bongo. Mimi nataka niswali usiku wa manane, naamka saa 8 usiku nasikia tap tap screen, tap tap screen. Tuma gift, tuma gift. Tuma simba na mtoto, tuma simba na mtoto. Usiku na simba na mtoto. Kuna simba na mtoto usiku nauliza. Mimi nimewachoka. Nyinyi sio wasanii, ni machawa. Sio wasanii nyinyi. Wasanii mnakuwa hivyo. Wasanii mnakaa uchi. Wasanii usiku wa mlali, tap tap screen, tap tap screen. Ni wasanii gani nyinyi? Nasemaje? Mkimaliza kodi yenu hapa mimi siwataki. Tuko pamoja?
Kwa hapo unaongea na huyo au unaongea na sisi huko?
Naongea na nyinyi.
Kama unaongea na sisi toa mkono wako tuangalie macho kwa macho.
Nisikilize. Ili nitengue somo yangu. Yaani waangalie nyinyi ambao mko uchi ili mimi nitengue somo yangu. Sikilizeni, mimi najua nyinyi sio wasanii, nyinyi wadangaji. Nyinyi wadangaji na mnahama. Mnahama kwenye nyumba yangu mnahama, wadangaji, sio wasanii. Mashetani wakubwa nyinyi. Wasanii bongo. Shamba.
Baba una haya wewe?
Mbona maparo jamani? Eti. Anachekesha na hatuami kwa taarifa yako.
Hatari. Vua ili shati, vua.
Tunalishana wewe.
Ah, vua.
Wewe.
Achana hivyo lakini
Yaani inabidi na hii suruali yenyewe.
Nyo. Mshaua.
swala bana, swala bana.
Wewe tulia, wewe ushakupigwa.
Mimi ndalisha swala hapana, mimi sivui suruali.
Haya vua.
Ushakupigwa we.
Mimi sivui suruali. Mbona hivyo lakini
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Afadhali shehe umekuja, afadhali shehe umekuja. Nisaidie mimi mwana mwenzio shehe. Unamdhalilisha mabinti shehe wangu.
We, nyamaza.
Tatizo nini?
Tatizo huyu bwana kalala na mdogo wetu kuanzia usiku mpaka asubuhi ninavyokuambia, na hajampa hata 100. Kwa tunataka tumfilisi, yani hapa tumtoe kila kitu. Aondoke hivyo hivyo nyumbani kwake.
Namdai shilingi ngapi?
10,000. Sema.
Rudie Umalaya shika.
Na una bahati. Yaani wewe umalaya yako yani siku nyingine
Nyo.
Basi.
wewe
Nenda huko.
Simshapewa hela yenu sasa, simshapewa hela.
tunakuwa mpe kimeo chake.
Nenda. Umalaya tu.
Kuoga.
Asante sana. Sana shehe wangu. Wangenidhalilisha mabinti. Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani shehe wangu.
Ya madudati. Nisikufanyie vichache tu. Yaani unatenda maovu mwaka mzima. Unashindwa kuvumilia mwezi mmoja. Kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu mwezi mmoja. Hata kama ni upwiru, kwako utakuwa umezidi.
Shehe, mimi ni mfungaji mzuri sana. Sema ni leo tu nimeteleza shehe wangu. Lakini nafunga siku zote. Ni leo tu.
Inshallah Mwenyezi Mungu akusimamie na akuongoze, pia akusamee kwa hayo uliyoyatenda.
Nashukuru sana shehe wangu.
Nenda kafunge shehe wangu.
Watoto shehe vile.
Karibu tena.
Hello. Samani. Tulikuwa tunaomba uende hapo nyumbani utuchukulie kanga au vijola vitatu tuletee. Fanya haraka, sisi tupo hapa kwenye hizi kokoto nyeusi. Ah, wewe usijali, chukua hata bajaji, si akija huku tutampa hela yake. Basi sawa, fanya haraka.
Anakuja.
Amesema anakuja.
Anakuja.
Aisee.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
We kaka, si tumekupigia simu tuletee nguo.
Kwanza nataka nijue shida nini. Sio nibebe tu vitu, kwanza nijue shida nini. Shida nini?
We baba, unapotuona sisi hapa hali yetu sio nzuri, wote tumeharibikiwa.
Yaani wote mmeharibikiwa muda mmoja.
Wewe unachokiongea mbona hata sikuelewi hapa kakaangu. Hivyo vijola viko wapi?
Lengo langu kwanza nijue. Na nimegundua kweli fimbo ya Mungu imefanya kazi. Yaani Mungu kajua namna gani ya kuwachapa na kuwakumbusha kwamba Mungu yupo. Umeelewa vizuri? Yaani ukisikia maajabu ya mzee Rajabu akazaa mtoto na kumuita maajabu, ndo haya.
Tunakuomba, tunakuomba, tunakuomba tusaidie, tuko kwenye hali mbaya kakaangu. Tunakuomba basi.
Nyie si mnataka nguo?
Jamani, yaani kupita tu pale mara moja na kuchukua vijolo umeona kazi.
Mimi sasa nitaanza kwanza posta.
Eh?
Nafanya shughuli zangu, nitakaporudi labda baadaye, baadaye sana. Nikija ndo nitachukua hizo nguo nitawapatia, mtajistiri.
Tunakuomba kaka, sema basi kiasi chochote basi tukulipe.
We kaka, tusaidie jamani. Kaka.
We kaka jamani. Basi zungumza jamani, tusaidie wenzako hapa, tuweze hata kusimama wala kunyanyuka jamani.
Hivi shoga zangu, hivi ujue umalaya utatuua.
Hey, utakuwa wewe shoga yangu. Ile jana tupo pale tunakunywa bia zikanipanda kichwani, nikamtia mtu ngumi. Baada ya kumtia mtu ngumi, kumbukumbu zikanipotea, akaja kanista akanionyesha kwenye picha. Jamani hata jamani nyie acheni. Unajua kiliweza? Yaani kama mnavyonijua.
Una pambe.
Yaani sina shombovu ndugu yenu. Au mnanionaje?
Nakujua.
Na hizo stori kumbe ulikuwa umekaa nazo hata utuambie.
Tuendelee.
Yaani.
Salamu alaikum.
Salamu alaykum hiyo.
Kwanza wewe mzee, ile siku ulivyotuacha pale ulifikiri sisi hatutapata msaada au? Yaani kutubebea tu nguo hata tukaona mzigo kwa taarifa yako.
Kwa hiyo ulijua yani tutaumbuka, tutostirika na kwambia kapita wa bajaji katusaidia katuleta mpaka Nyumbani.
Na chips tukanunuliwa.
Baba hovyo wewe, umetumbua macho utasema yani ndege gani sijui.
Afu unajifanya mtu wa dini. Hiyo dini yenyewe umeficha makucha tu, unafanya maovu kama ni unafikia tujui, tunajua tu ila hatusemi.
Na hapa baba hatuami. Yaani utaama wewe utatuachia nyumba, sisi tutaendelea kuishi hapa hapa. Yaani tutakuletea hizo kodi zetu, kodi zako sisi tutakaa hapa hapa. Sijui unatuelewa eh? Hatuhami baba.
Mpaka kieleweke na hivi nyumba yenyewe ya ulisi.
Na hiyo kanzu yake kama anapaa ndo balaa. Haki ya Mungu.
Sikilizeni. Acha mvua inyeshe, tutaona panapovuja.
Umekanyaga.
Ndio tunapasubiria hapo tutakapovuja.
Mwangalie kanzu yake kwanza imekuwa fupi, una haya wewe baba.
Mwangalie kwanza na tukuogope wewe.
Kofia fupi.
Kanzu fupi utasema na mswali sura, mwangalie kwanza.
Una haya kumbe wewe.
Yupo yupo tu hata asomeki.
Ovyo.
Nikaanike zangu nguo.
Tufueni sie. We. Asma. Imekuwaje? We Pete, Pete, Pete.
Kwani mbona tumelala hapa?
Pete. Jamani.
Hai vipi?
Jamani. Kwani sisi tulala ndani au?
Mbona tumelala hapa?
Ama kweli uchawi huu. Hii sio hali ya kawaida nawaambia. Tufanye tuondoke nyumbani.
Ndio mnarudi, si ndio? Asubuhi. Yaani wanawake nyewe kweli mnaweza kunizalilisha. Yaani vichupi vyenu hivi mnatembea huko kote, unajua sasa nyinyi wapangaji wangu mimi. Nyinyi. Alafu mmelazwa chini, niangalie mchanga leo mgongoni kule. Nyinyi mmelazwa chini nyinyi. Acheni tamaa, mtakufa. Msimamo wangu uko pale pale. Mkataba wenu ukiisha mnaondoka. Haki gani? Eti wasanii mtakuwa nyinyi? Karibu.
Asante. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam. Kwema?
Salama Sheikh. Anadhani unanikumbuka.
Ya, unaitwa Rama.
Nashukuru sana kunikumbuka. Sheikh bwana, nimrudishe dhamana yetu. Kwa nisaidia siku ile.
Asante sana kwa fadhila.
Samahani ustaz. Ile siku ile wale madada katu wananisachi, wameniibia ilizi yangu. Mimi ni dereva wa bodaboda, asisipaki kabisa kijiweni. Kwa hiyo Sheikh, tafadhali tafadhali Sheikh, nakuomba ukanichukulie ilizi yangu. Labda wewe wanakuheshimu.
Bwana Rama, umekuja kwangu kulipa fadhila au kunipa kazi hiyo nataka kunipa sasa?
Nimekuja kulipa fadhila, lakini pia nao maombi yangu ni hayo pia, nakuomba Sheikh wakanichukulie ilizi yangu Sheikh wangu.
Nashukuru kwa fadhila. Hayo mengine hayo ni ya kwako binafsi. Asante. Asma. Samahani mama. Leo tarehe ngapi?
Sijui.
Sikia. Zimebaki siku 11 za nyinyi kukaa kwenye nyumba yangu. Manake nawasikia sana usiku. Hatuhami.
Mwenye nyumba tumemkamata, yuko hapa. Mimi hamjanikamata na mimi ndo nasema mtahama. Siwezi kukaa na makahaba kwenye nyumba yangu, mtahama. Wenzako hapo.
Wapo ndani.
Kuna mtu amekuja hapa. Analalamika amemwibia irithi yake ya biashara. Si kwamba naamini sana ushirikina, lakini kama mmechukua kitu cha mtu bila idhini yake, hilo ni kosa na Mungu hapendi. Umenielewa? Mrudishieni mtu irithi yake. Umenielewa?
Nimekuelewa, sema baba mzuri.
Ah? Ah, subhanallah, astaghfirullah, ila sahum, ila sahum, ila sahum, ila sahum, ila sahum. Toka, toka, ila sahum, ila sahum, toka, ila sahum.
Wewe umejiona uso wako?
Wewe umejiona? Hivi umejiona uko soda ni kama kinyago. Ha? Muone.
Pete.
Wewe unacheka nini?
Mwangalia uso wake.
Usinichekeshe. Muone, muone.
Wewe umefanya nini? Winnie amekuwa kama yule tenge tenge.
Mungu wangu wewe.
Mimi tena. Wewe jiangalie. Nyinyi. Mbona hii kitu sio hali ya kawaida? Msitake kuniambia vile tulivyotoka jana kwenda kulewa.
Mwangalia sura yake naye.
Asma, umeanza michezo yako. Wewe jana si ndio ulilewa sana wewe.
Michezo gani tena? Wewe mbona leo umeanza vipi?
Nyie. Mambo gani tena?
Sasa unga katupaka nani?
Mimi mwenyewe sielewi.
Hii sio swala la kawaida hii jamani. Hichi kitu wote watatu. Na tumeamka hivi.
Au jana bangi tulizovuta.
Ah, wewe usiniambie habari za bangi. Yaani bangi tuvute, yani tuvute mdomoni mioshi ile je kukaa usoni. Tena wote watatu.
Hizo bangi bangi gani? Hamna, mimi na mashaka na wewe. Maana wewe hata sikuamini amini.
Nyie msitake kunichekesha.
Yaani unachekesha uso wako.
Wewe umejiona, kachukua kioo ujiangalie uone.
Ah, umemkandika.
Pete sasa kama katoka makaburini sasa hivi.
Jamani, unajua kama vinyago vya mpapule. Eh?
Yote tisa tujiulize kwanza unga tumeupata wapi?
Jamani, au tumekula cha mtu?
Wanga upo. Huu kama sio ushirikina. Sio kweli, tujiandaeni tuondokeni. Yaani sio kweli. Yaani hilo mimi napinga.
Hatari. Sio kama wachawi.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam, karibu bibi. Waalaikum salam, kumbe mko wengi? Haya, karibuni sana.
Asante mtaalamu, sisi huko tulikotoka tumezunguka, yani mpaka kufika hapa na tumekukuta, tunashukuru. Sisi hapa tumekuja tuna shida zetu mtaalamu.
Yaani shida ya kiofisi au shida ya binafsi mnanihitaji mimi kama mimi?
Ah, shida tuliokuwa nayo shida ya kiofisi.
Ah. Sasa nipende kusikitika kuwaambia kwamba mwezi huu wa Ramadhani huwa sifanyagi kazi yoyote ya kuhusiana na ofisi. Kwa hiyo niwatake radhi kwa hiyo.
Sawa ustazi, basi tunaomba utusaidie basi hata japo kidogo tu, maana tulipotoka huko kweli yani tumezunguka, tunaomba basi utusaidie. Yani hata kidogo tu. Tuone huruma sisi.
Narudia tena kusema kwamba mwezi huu wa Ramadhani mimi sifanyi kazi. Labda cha kuwasaidia, msubiri Ramadhani iishe, muje nitawasaidia.
Lakini ostazi, si wenyewe pia tunatambua kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani.
Lakini tumekuja hapa kwa sababu tuna shida, yani tuna changamoto tunapitia kiasi kwamba tukisema tusubirie mwezi wa Ramadhani uishe tunazidi kuumia ustazi.
Wewe mbona sio muelewa wewe? Mbona unafahamu mimi nirudie rudie kuongea? CTB mwezi huu, jaribuni mwezi ujao. Nikiwa na maana ya kwamba mwezi wa Ramadhani sifanyi kazi yote inahusiana na uganga na utaalamu. Hebu nieleweni basi kwenye hilo jamani, msinichoshe kichwa kuongea.
Ustazi, si kweli tumekuelewa. Lakini tunaomba utusaidie dawa japo kidogo tu. Maana sisi tuna matatizo yanatusibu. Magumu tunayopitia ndio maana tukakufuata hadi hapa. Hebu tusaidie.
Nyinyi inavyoonekana nyinyi hamna Mungu. Na ndio maana hamheshimu hata mwezi wenyewe wa Ramadhani. Sasa labda niulize swali moja. Mimi nawatibu na kitu gani wakati majini wote wanafunga sasa hivi? Maana mimi nina jini Subiani yule anafunga. Na Maimuna anafunga. Mmenielewa vizuri? Na yule Sufi anafunga. Na majini wabaya wenyewe wote wamefungiwa. Kwa hiyo mimi nawatibu na nyinyi na makalio. Ha? Msinizeveze hapa. Mmenielewa, msinizeveze.
Ustazi, tuondokeni. Hivi wenzangu na nyinyi kama mimi.
Msitaki kuniambia kwamba yalonikuta mimi na nyinyi amewakuta hayo.
Yaani sitaki kuamini kama humu ndani kuna popo bao. Na kama yupo, kwa nini tufanye wote hivi kwa pamoja? Yaani hii inawezekanaje?
Inatosha. Inatosha. Haiwezekani. Tulazwe kwenye mchanga sisi. Tupakwe unga sisi. Leo hii tumepelekewa moto wote watatu. Inawezekanaje? Sasa hatuwezi kukaa kuvumilia heti mpaka Ramadhani itakavyoisha. Hapana. Hapana, mimi nishaichoka hii hali. Mara tuzalilishwe wote tuwe hedhi siku moja, inawezekanaje? Hapana, kiukweli nishachoka. Inabidi tutokeni. Tutokeni twende tukazunguke.
Binadamu wabaya wana roho mbaya, binadamu wabaya wana roho mbaya. Hivi binadamu ndivyo alivyo. Narudia tena, hivi binadamu ndivyo alivyo.
Lakini mganga, unaweza ukatuambia huyo mtu ni nani?
Naomba ukome. Sisi waganga turuhusi kuwataja watu hapa.
Au itakuwa yule kijana tuliomzalilisha ile siku?
Sidhani, mimi nahisi yule babu mstaafu, maana tulimbia hela zake tukakimbia.
Hapana, mimi nahisi itakuwa mimi ndo chanzo. Sio yule mwanaume alionioa nikakataa kuishi naye.
Sikilizani. Hapa sio bungeni mfanye majadiliano. Nyie tunataka kumjua mtu.
Ndio tunataka kumjua. Yaani tunataka kumjua huyu mtu.
Basi sawa. Nitawapatia dawa hapa. Mna vifua?
Na vifua ndio mganga.
Tunazo.
Basi sawa. Nitawapatia dawa. Mmeona dawa? Dawa umeona dawa?
Ndio mganga.
Kamateni kwanza. Mmoja ikamate.
Hata mmoja hapa. Hiyo dawa nimewapa. Mkifika pale kwenu mzungushie nyumba nzima, muimwage hiyo dawa. Huyo mtu mtamuona. Na kuna vitu hivi viwili, mtakapomuona chagueni moja. Kama mnataka kumuua mwageni, kama mtaka kumuua basi mnaweza mkaiacha pale pale.
We, yani kwa jinsi alivyotutesa, yani huyo yani ni wakufa.
Yaani bora afe.
Yani huyo ni wakufa. Yani tena nikimkuta katusumbua katutesa, yani huyo ni wakufa.
Uwaga stadaki kiasi. Ila jambo lako likienda vizuri utata kiasi unachokitaka wewe. Ila narudia tena, ila usisahau kuleta iPhone macho matatu hapa nipate kwenye selfie. Umelisikia dada?
Hasa we mganga, iPhone macho matatu si wenyewe tunatumia visoswadu simu hata zieleweki hivi kweli jamani? Eti. Taratibu, taratibu.
Ni mafala, ni mafala nawaambia. Nikitoka hapa nawaua. Nawaua au nawafunga washenzi wakubwa nyinyi. Yaani siwezi kuacha mpo nyinyi. Siwachi.
Utatua unatutishia.
Babu kweli.
Unatutishia Unatutishia.
Wanaonesha.
Yaani sisi tunakaa kwako tunalipa kodi afu bado tunaishi yaani maisha tunaishi maisha ya wasiwasi tu. Subiri huyu tunammaliza leo, ngoja niwaoneshe kazi.
Yaani
Yaani bora hata tumalize ule.
Ah, tulia. Kaonyesha.
wewe, sasa mtama.
Ni mabwege.
Umuoneshe nani wewe?
Wewe sikiliza wewe, wedemu. Wedemu wewe. Wedemu. Siwezi kuwasamehe nawaambia. Siwezi kuwasamehe. Sio.
Huyu. Nini bwana, mbona tunamshana hivyo lakini?
Kwani wewe vipi? Mbona makelele asubuhi asubuhi? Mungu wangu. Kwani ukatoka wapi huyu baba? Hivi ni macho yangu au naota?
Hatimaye ile dawa ya mganga imefanya kazi. Ina maana huyu ndo siku zote alikuwa anatusumbua sumbua, anatulaza nje. Mipoda tunapakwa ni huyu.
Unauliza nini mimi wakati unamuona? Na mganga alisema tukimwaga dawa tunamkuta, ndio tumemkuta yeye, kumbe baba mwenye nyumba mchawi. Baba shetani wa miguu mitatu unalaana wewe. Huyu anajidai mtu wa dini, yani kanzu kwa sana, salamu alaykum kibagashia muda wote kichwani.
Sasa mimi kama nilivyosema tangu mwanzo, tangu kule kwa mganga, Eh? Yaani mimi nataka afe. Yaani afe, hakuna kumwagia dawa huyu. Huyu hakuna kumwagia dawa, yaani huyu afe akauke hapo hapo.
Yaani tena akauke kama amepigwa na shoti ya umeme. Yaani huyu ndo mwisho wake. Sasa wewe subiri ngoja mimi nikamwite mjumbe kwanza.
Eh, kamwite mjaa.
Hakuna kwenda kumuita.
Wewe Asma vipi?
Hamna kwenda kumuita.
Niachie bwana mimi nikamwite mjumbe.
Sikuachii, hamna kwenda kumuita.
Niachie.
Sikuachii.
Hivi wewe Asma una akili wewe.
Simwachii.
Hivi mwaje?
Hamna kwenda kumuita. Kwani ile dawa sipo au? Lazima tumzindue au tuongee naye. Wewe unaenda wapi? Tena utulie hapo hapo, hamna kwenda sehemu yoyote.
Unaje?
Wewe unamuelewa huyu?
Nimesema hivi hamna kwenda kumuita mjumbe.
Wewe mniachie mimi. Asma nini bwana?